Asifiwe sana. Chukua Biblia yako, chukua daftari lako, andika maneno haya na kisha ufungua Biblia yako tusome katika Injili ya Mathayo. Fungua katika Injili ya Mathayo sura ya 16. Injili ya Mathayo sura ya 16, fungu lile tutakaloshughulika nalo ni fungu la 13. Tusome fungu la 13 hadi ule mstari wa 20. Mathayo sura ya 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 13 hadi ule wa 20. Neema ya Mungu ituongoze kupitia katika mistari hii ya kututia moyo katika Pasaka tulionayo siku ya leo na hata kuendelea. Mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu husema hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndi Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tuna kila tena sababu ya kutenga muda mzuri katika kipindi hiki chenye hofu kubwa. Tunaomba ya kwamba utupatie nafasi ya kujifunza kutoka kwako, tuone jinsi Baba ulivyo katika maisha yetu. Asante kwa sababu utasemezana pamoja nasi kwa mkono wako ulionyoshwa, na wewe utatufundisha kukutegemea wewe, kwa sababu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunakushukuru sana, utaanza pamoja nasi kupitia kipindi hiki cha neno na hata utakamilisha pamoja nasi ukiwa umesemezana nasi katika neno lako kuu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la ambalo tutakalotembea nalo ni kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni msingi imara wa kanisa lililopo duniani. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni msingi imara wa kanisa lililoko hapa duniani, na kwa jinsi hiyo hatuna hofu yoyote. Kanisa, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ni msingi imara wa kanisa lililojengwa ama lililopo hapa duniani, na kwa jinsi hiyo hatuna hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yanatokana na Bwana wetu Yesu Kristo katika hatua zake za mwisho za kwenda msalabani. Bwana Yesu amekaa na wanafunzi wake. Bwana Yesu anatembea na wanafunzi wake. Bwana Yesu ameshajifunza, Bwana Yesu ameshawafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu ameshawatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri. Wanafunzi wamerudisha ripoti mbalimbali juu ya kazi ambayo aliyokuwa amewatuma. Bwana Yesu amesafiri pamoja nao katika misukosuko ya bahari, na Bwana Yesu akatuliza dhoruba. Bwana Yesu amekutana pamoja na nguvu za pepo wabaya kule kwa huyu aliyekuwa mtu wa katika nchi ya Wagerasi, ameonyesha, amemkemea pepo akaondoka. Bwana Yesu amewafundisha wanafunzi wake matukio mbalimbali. Na sasa nakuja katika mtihani mmoja anaouweka katikati ya wanafunzi. Biblia inasema ya kwamba Sehemu aliyokuwa pamoja na wanafunzi katika mtihani huu ilikuwa ni katika ule mji unaoitwa wa Kaisaria Filipi. Anawaita wanafunzi wake, anawatenga, anawaweka upande, anataka kuzungumza nao specifically kwa ajili yao, kwa sababu ametembea na makusanyiko makubwa, amezunguka pamoja nao, na sasa anaanza kuwauliza, jamani, naomba tu nishuhudie siku ya leo, hivi watu wananisema kuwa mimi ni nani? Wananitaja mimi ni nani? Nimekuwa pamoja na nini? Hebu mmesikiliza huko watu wanasemaje mnapokuwa pamoja nao, nikiwa mbali nao mimi. Haya ndiyo majibu tunayoyaona. Wengine wanamuita Yeremia, wengine wanamuita Eliya, kama mnavyojua Eliya alivyokuwa ni nabii wa moto. Wengine wanamuita Yohana Mbatizaji, kama mnavyojua Yohana ambaye aliletwa nyikani akawa anakula nzige na asali, na watu wengi wakaenda katika makusanyiko kwa ajili ya kupata toba kwa njia ya ubatizo pia. Haya yote wanasema watu, na wengine wanasema ni moja ya manabii wale. Walikuwepo manabii wengi waliokuwa wanatamkwa nyakati zile, na wewe wanakusema katika nafasi ile, lakini hakuna kati ya miongoni ya watu wale waliokuwa wametaja kwamba wewe ni Masihi. Bwana Yesu anawauliza, na ninyi sasa mnasema nini kwa kuwa nimekaa pamoja nanyi? Na ndipo tunamwona mwakilishi mmoja Petro anasimama, anamtaja Yesu katika ule mstari ambao tunaouona mahali hapa, anasema kwamba wewe ndiwe nani? Kristo. Wewe ndiwe Kristo. Na Kristo ni mtiwa mafuta, ni Masihi. Lakini Biblia, Paulo alisema, je, tuzidi kufanya mabaya ili neema ije? Tuzidi kujikusanya kusanya kwa makundi yasiyo na sababu yoyote ili neema ije? Tuzidi kujifanyia mambo ya jinsi ili neema ije? Hapana, hatutafanya hivyo, lakini tutamtukuza na kumwangalia Mungu aliye mlinzi wetu, aliyetupa neema hii kuwa nayo katika siku ya leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzako anapokuwa ndani analetewa kuponi kwenye boksi lake, analetewa kuponi, na kuponi hiyo sio ya pesa keshi, lakini ni ya kwenda kwenye supermarket. Unakwenda kuchukua chakula ambacho unachohitaji kupeleka nyumbani kwako. Tuko pamoja? Analetewa kuponi kwenye sanduku lake, na hapo kwenye sanduku wala hutakutana na mtu. Wewe tu saa fulani ambazo unazokusudia kwamba unazozijua kwamba hapa huwa inapita ile posto nini wanasema posto nini watu wa shirika la posta pale. Kuna masaa ya kupita pale. Anafika anaweka kwenye nani yako, wewe na wewe utafika wakati wako, utafungua, utakutana na kuponi yako. Utakwenda supermarket, utachukua chakula, utakiweka ndani. Unatokea Mbagala Mikorishini mwezi mmoja uko ndani. Unanielewa? Unanielewa? Sijui kama unanielewa. Unatokea Mbagala Kiburugwa. Tuko pamoja? Mwezi mmoja uko ndani. Huna paycheck, huna kuponi. Na corona mwingine atatokea hapo. Lakini haya tunayazungumza kwa sababu ya neema ya Bwana, kwa sababu yupo anayeicontrol dunia, aliiumba, ndiye aliifilia. Hata kama dhambi iliingia, yupo ana suluhisho la kuyatoa haya. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Hakuna mwingine. Mimi nikawa najiuliza, sasa na ndugu yetu sasa hivi yuko ICU. Of course Mungu amemsaidia, amemrehemu, si ndivyo? Hebu sikiliza uangalizi wa kiongozi wa nchi, yuko ICU. Na wewe tu umetokea na kakikozi kozi ukawekwa Lupango kule. Nani atakusimamia? Kama wenzetu. Nani?
Atukuzwe Bwana aliyemuumba wa mbingu na nchi, ambaye maisha yetu yanaweza yakalindwa katika mikono yake salama kwa neema yake Bwana. Na Daudi akasema, sitachagua njaa, sitachagua vita, nitaangukia mikononi mwako. Uliye na uwezo wa kuniondolea korona, uliye na uwezo wa kuniondolea tauni, uliye na uwezo wa kufanya hivyo. Na Bwana akapiga kwa siku 3, lakini akasimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaye Mungu aliyekufa na amelijenga kanisa lake katika misingi iliyo imara. Lakini jambo la pili ni kwamba sio tu kwamba wewe umeokolewa miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka kuhadithiana hapa taarifa za wokovu wetu, kila mmoja na mwaka wake wa kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na mwaka wake wa kufanya nini? Kuna wengine ambao hawajui kabisa hata waliokoka lini, si ndivyo? Wengine tu wanajua ya kwamba mimi nilizaliwa kwa babu yangu, alikuwa Mkristo, alikuwa babu yangu, sijui mama yangu, mama yangu, nimelelewa nikiwa Mkristo. Watu wa jinsi hiyo. Lakini cha kufurahisha ni kwamba Kristo ambaye ni katika kifo chake alinichagua mimi kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Nimetangulia kusema ya kwamba kila jambo ambalo wewe unalipitia ni photocopy ya nini? Ya original, ya picha halisi iliyofanyika tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende katika Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza kinatuambia kwa habari ya ukombozi wangu pamoja na wako. Waefeso sura ya kwanza, tumefika mahali pale. Nisome mstari hii ya kwanza. Anasema mstari ule wa tatu. Nianzie na mstari wa tatu. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndani yake Kristo, kama vile alivyofanya nini? Alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya nini? Ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alituchagua ni wakati uliopita, kabla wewe hujajua hata Yesu Masihi yupo, alikuchagua, na ndio maana uko mahali hapa. Alitangulia kukuchagua. Kama alitangulia kukuchagua, alikuthamini wewe ni wa thamani, na kwa jinsi hiyo hawezi kukuacha ovyo uangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuchagua, alinichagua. Kumbuka kifo cha Yesu Kristo kabla ya misingi ya kuwekwa dunia. Tumeona kabla, lakini Bwana Yesu akaja kufa pale Yerusalemu. Sawa? Katika sikukuu za Pasaka kama hizi na tarehe kama hizi, akafa pale, watu wakamwona kwa macho yao, lakini alitangulia kufa. Bwana alimchinja, Bwana alimuua, Bwana alimuondoa, alimtoa katika mikono yake ili aukomboe ulimwengu mapema. Lakini cha ajabu, Bwana tena mimi na wewe akatuchagua. Sasa inakuja tu wakati unapofika, halafu nasema na mimi ninamwamini Yesu Kristo. Kumbe ulishachaguliwa tangu zamani. Bwana alishakuwekea udi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama huyu aliyekuchagua tangu misingi ya ulimwengu haijaumbwa, hakujua ya kwamba kuna dunia mbovu? Hakujua. Hakujua ya kwamba kuna magonjwa katika ambayo yatakayokuja kwenye dunia hiyo? Hakujua. Hivi tujiulize, hivi kweli huu ndio wakati wa Bwana kuliondoa kanisa kwa njia ya ugonjwa? Amelijia kwa njia ya ugonjwa? Naona kama hamnielewi elewi vile. Yaani naona kama mmechanganyikiwa katika mazingira ya sasa ya ulimwengu wa sasa. Hivi tujiulize, hivi Bwana ni wakati huu Sasa hivi